Mheshimiwa Naibu Waziri, ninayo furaha kubwa sana kuzungumza mbele za wananchi hawa kwa kifua mbele. Ndugu zangu, wakati napata ubunge 2010, katika jimbo zima umeme ulikuwa katika kata mbili tu. Umeme ulikuwa kata ya Mvumi Makulu na Mvumi Mission. Nasema uongo? Umeme ulikuwa katika vijiji viwili tu, kijiji cha Mvumi Makulu na kijiji cha Mvumi Mission. Nasema uongo? Lakini leo ninapokuja kwenu watu wa Idifu, na hapa nataka niseme kwa msisitizo mkubwa. Mheshimiwa Naibu, 2010 tulipofika hapa kuomba kura kwa watu wa Idifu, hakukuwa na mtu hata mmoja anayenifahamu. Sikuwa na wakala, sikuwa na mpiga debe. Tulipofika pale watu wakasema hapana, Idifu kuna tatizo leo, tusiombe kura, nendeni Miganga, hapa watapiga kura bila kuwajua wagombea. Uongo kweli? Lakini katika hali kama hiyo, kwa sababu nilimtanguliza mbele, Idifu nilishinda kura. Makofi na vigelegele kwenu. Unaweza kuona imani ya watu. Watu wanakupigia kura wakiwa hawakujui. Watu wanakupigia kura wakiwa hawajakusikia. Kwa hiyo tangu wakati huo mimi na Idifu tumekuwa pacha na tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Idifu kwenye misiba yenu ni misiba yangu, nasema uongo? Makanisa yenu ni makanisa yangu, nasema uongo? Kwa hiyo ndugu zangu wa Idifu, hata walipotangaza sijui tarehe ya kuchukua fomu, sijui kufanya nini, mimi sikuwa na wasiwasi, na ndio maana mnaona nazidi kunawiri tu. Najua Idifu mpo. Idifu oye! Ndugu zangu wa Idifu, maendeleo ni mchakato. Serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imetufanikisha katika jimbo letu kupatiwa umeme vijiji vyote 60. Piga makofi kwa Mama Samia. Tunafahamu bado vitongoji havina umeme, kitongoji cha Ng'anga, vitongoji chungu mzima vya hapa havina, lakini tunasema safari moja huanzisha nyingine. Naomba mniamini, kama mliweza kuniamini kukiwa hakuna umeme kata nzima, leo tunazungumzia vitongoji kadhaa vimebaki, niaminini kwamba tutamaliza hiyo kazi. Igule lume, igule lume, wana kwetu mtoe maganza manyiranye mlio Nyang'anga tukuleta umeme. Mleche kuwa na wasiwasi. Mtuamini kwamba serikali ya Mama Samia inafanya kazi bila ubaguzi. Mama analitazama taifa lote. Ndio maana leo amemtuma naibu waziri wake, nenda kwa kibajaji kasikilize kero za wananchi uniambie. Na mimi nikasema ukiwa mtu wa lawama huna shukrani haipendezi. Uongo kweli? Tunapodai umeme zaidi lazima tutangulize shukrani, kwa sababu kushukuru ni kuomba tena. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tunafahamu mwaka huu mvua imenyesha kidogo, mazao umepita, umeyaona hali yake. Nitakapokuja kumuomba mama kupitia kwa waziri wake Bashe atupatie mahindi ya bei rahisi, uniunge mkono. Jamani, mnasemaje juu ya hilo? Niseme nisiseme? Wangapi mnaunga mkono hiyo? Punga mkono. Hoja imepita. Mheshimiwa Naibu Waziri, hoja imepita. Nikifika kuomba, mjue naomba kwa ajili ya wananchi hawa. Tumezungumza kuhusu visima vya maji kukosa umeme. Hilo nakuletea Mheshimiwa Naibu Waziri. Mtusaidie hawa kina mama wa Idifu. Kwanza nikupe siri tu. Kata ambayo haina shida wala ugomvi wa watu kugombania mapenzi ni hii. Hii kata haina ugomvi wa ndoa. Kata hii wanawake wako 6,800, wanaume 2,000 na kitu. Kwa hiyo hapa sisi hatuna wasiwasi. Idifu oye! Maofisa wako akiwepo shehe, wale wanaoruhusiwa kuongeza mke hapa hawana shida. Akija Idifu hapa wamepata. Tunawasihi sana, kiwanda chetu cha ngozi kiko hapa, kina matatizo. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa umekuja wewe ni serikali, Mimi nitaomba baadaye kidogo umsikilize meneja wa hicho kiwanda, atanong'ona na wewe matatizo yanayokabili, ili vijana wetu waweze kuzalisha ngozi, wazalishe viatu vizuri, wazalishe mipira. Mipira maalumu inatengenezwa hapa, ni mipira mizuri sana. Hata soko hili tuweze tukawatangazia waheshimiwa wabunge wengine wakaja kununua mipira hapa badala ya kununua ile ya China inayopasuka baada ya kuchezwa mara moja. Uongo kweli jamani? Idifu oye! Nikisha kuyasema hayo, nafahamu yako mengi, kero ziko nyingi, kero haziishi. Ndio maana uliposimama hapa diwani na mwenyekiti wa chama, mimi nikawa napata wasiwasi, hasa mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya, yeye anapenda zaidi Kigogo kuliko Kiswahili. Siku moja tulimkaribisha asalimie mahala, akasimama rafiki yetu mmoja anaitwa Chirumati, akasema Bwana Yesu afilisiwe. Tukamwambia huyu tena kaitoa wapi? Tukamwambia Bwana Yesu asifiwe, sio afilisiwe. Akifilisiwa Bwana Yesu atapata nani tena?